Ni kwa nini bado nchi yetu ni masikini? Mwenyekiti wangu wa mkoa Mzee Kuo anasema mkoa wa Rukwa unaongoza kwa umasikini. Tangu nimetoka Tunduma mpaka nafika Sumbawanga, ardhi nzuri mpaka naona wivu. Kwetu sisi hatuna ardhi tena. Mkoa wenu una maji, mkoa una ardhi bora, una mifumo mizuri ya mvua, eti unaitwa ni mkoa wa kimasikini kweli? Kama kuna mikoa inayostahili kuipa CCM adhabu, mkoa wa Rukwa lazima ungekuwa mkoa namba 1. Lakini kama watu wa Rukwa mnaweza mkamchagua mbunge kama Yeshi, mtaendelea kuwa maskini hivyo hivyo mpaka siku tutakapojitambua, tujue nguvu yetu ya umma katika kubadilisha mustakabali wa nchi yetu. Umasikini wa nchi yetu ni wa kujitakia, na ndiyo sababu Chadema tunasema chimbuko la nchi yetu ni mfumo wetu wa utawala. Tuna watawala ambao hawana mbinu, wameweka mfumo wa kikoloni ambao haumpi nguvu mwananchi wa kawaida. Ndio sababu leo rais wa nchi ni kama Mungu mdogo. Rais wa nchi amepewa roho za wananchi zaidi ya milioni 60. Tuna mfumo wa kipumbavu kweli kweli, ambako rais anatukuzwa kama Mungu. Ukikaa na watu wa CCM wanavyomtukuza rais utafikiri kama Mungu kadogo, kwa sababu tuna katiba imempa rais mmiliki ya roho zetu watu milioni 60. Tuna katiba ambayo imemrundikia rais madaraka yote anayotaka kwenye nchi hii. Ukisikia kila mmoja anasema rais tusaidie, atusaidie nini? Chadema tumesema ni lazima tubadilishe katiba ya nchi yetu, na miongoni mwa mambo ya msingi tunayopigania katika taifa hili na kwenye mabadiliko ya katiba ni kubadilisha mfumo wa utawala wa nchi yetu. Tuwe na viongozi wanaojali wananchi, tupunguze mamlaka ya rais, tupunguze mamlaka ya serikali kuu, tupeleke madaraka kwenye serikali za wananchi. Wananchi wawe na uhuru wa kuamua hatima ya maisha yao. Leo utasikia kuna mkuu wa mkoa wa Rukwa. Wakati wa ukoloni, Malkia wa Uingereza alikuwa anamteua gavana anakuja kuongoza na kutawala Tanganyika. Anatawala Tanganyika kulinda maslahi ya Malkia Elizabeth aliyoko Uingereza mkoloni. Leo tuna mkuu wa mkoa, wako nchi nzima wakuu wa mikoa hawa wanawakilisha interest za nani? Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanasimamia interest za nani? Wanasimamia interest za serikali, sio za wananchi. Hii ni nchi ya ajabu kweli kweli. Tuna mifumo ya utaratibu wa uchaguzi. Mnachagua viongozi ambao hawana mamlaka, na kuna viongozi wanaoteuliwa na rais, hawa ndio wenye mamlaka. Kwenye nchi za wenzetu kama Kenya hapo hakuna kiongozi wa serikali ambaye hatokani na kura za wananchi. Kiongozi yeyote awe ni governor, ambao ni kama wakuu wa majimbo kule Kenya, wanachaguliwa na wananchi. Na Chadema tunasema katika mabadiliko ya msingi ya sera zetu na sera za nchi yetu, lazima viongozi wote watokane na kura za wananchi. Analetwa mkuu wa mkoa hapa, watu wa Rukwa hawamjui, hawamjui historia yake, haijui historia ya Rukwa, hawajui mila zenu. Anaambia mimi hapa ndio fulani, ndio RC mkuu wenu wa mkoa, mkuu wenu wa mkoa. Sitaki kwenye mkoa wangu niwaone Chadema. Mkoa wako, mkoa wewe, we. Analetwa DC naye hamumjui, hamumjui historia yake, hajawahi kuwaomba kura, hajui mila zenu, hajui utamaduni wenu, hawajui wazee wenu, hajui historia ya Rukwa.
Mimi ndio DC wenu, na katika wilaya yangu hii sitaki niwaone wanawake wavivu wavivu. Mama wewe unaendesha shangingi, wavivu utawajua wewe. Kwa hiyo tunasema tunataka nchi hii tukaibadilisha katiba, viongozi wote wanaongoza watu watokane na kura za wananchi. Rukwa mnasemaje? Mnataka hiyo ama mtaki hilo? Huu msiba wa umaskini lazima tumalize, na njia ya kumaliza msiba wa umasikini ni lazima tuwapumzishe CCM waondoke kwenye madaraka. Kama tunafikiri kuna miujiza ambayo CCM wataweza kubadilisha nchi hii, tutasubiri miaka mingine 100. Tutamaliza maisha yetu, watoto wetu watamaliza maisha yao, nchi itaendelea kuwa maskini. Lazima Rukwa tujitambue. Na kazi ambayo tunaifanya Chadema leo ni kazi ya kuliamsha na kuliunganisha taifa la Tanzania. Bado kuna watu wengine ndani ya Chama cha Mapinduzi wachache wana akili, lakini tatizo ukishakuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi lazima uwe chawa, kwa sababu kwa mfumo wao ulivyo ni lazima wakati wote unampigia rais magoti, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, wakati wote ni kumpapatikia na kujikomba kwa rais ili akufanye mkuu wa mkoa, akufanye mkuu wa wilaya, akufanye balozi, akufanye jaji. Rais anagawa vyeo miaka yote tangu anaingia madarakani mpaka anaondoka, anagawa vyeo tu. Anateua mwenyekiti wa bodi, anateua sijui mkuu wa kitengo gani. Kwa hiyo watu wote ndani ya Chama cha Mapinduzi hawana uhuru. Ndio sababu tunasema sisi tunajenga chama ambacho hakimtukuzi Mbowe wala hakimtukuzi kiongozi yoyote. Tunataka kujenga chama cha watu wanaojitambua, tunaotambua haki za wananchi wetu, tukiamini kwamba chama chetu kinajengwa katika sera kuu ya uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu. Hayo ndio mambo makuu ambako chama hiki kinachokiongoza Mbowe anasimamia. Uhuru wa watu. Tunataka tujenge taifa la watu huru, sio taifa la machawa. Tunataka tujenge taifa la haki. Haki kwenye mahakama, haki kwenye ibada ya kiimani, haki kwenye mahakama, haki kwenye uchaguzi. Nchi itawaliwe kwa haki, kwa sababu wanasema na Biblia na maandiko yanasema haki huinua nini? Haki huinua taifa.